Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia na unaendelea kunitazama. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Napenda kumshukuru Mungu tena kwa nafasi hii na kwa hatua hii ambayo Mungu amenipatia, si kwa akili zangu wala kwa nguvu zangu, bali ni kwa neema ya Mungu na mkono wa Bwana. Pia hata wewe ambaye unaendelea kunisikiliza na imani upo mzima na mwenye afya njema kabisa. Najua mambo mengi ambayo shetani pia ameyapanga juu ya maisha yetu, ambayo aliyapanga juu ya maisha yako, lakini bado Bwana anatupigania. Bado Mungu yupo pamoja nasi kututetea watoto wake kila wakati na kila saa na kila nyakati zote. Leo nina ujumbe ambao huu ujumbe umekuja kwa ajili ya vijana ambao wameokoka, ambao wapo makanisani, ambao wanamtumikia Mungu wakiwa madhabahuni. Kwanza napenda kuwaambia ya kwamba mmefanya jambo la muhimu sana kuweza kuokoka, mmefanya jambo la muhimu sana ambapo vijana wengine wameshindwa kufanya. Na mmefanya jambo la muhimu sana ya kwamba mmeweza kumkataa shetani na kumpokea Yesu kwa Mwokozi wa maisha yenu. Hilo ni jambo kubwa na ni jambo la muhimu sana ambalo watu wengi hata wazee lakini wameshindwa kulitekeleza, ila wewe kama kijana umeweza kuyashinda mambo ya duniani na kukataa vitu vyote vya duniani na kumkaribia Yesu. Hilo ni jambo la muhimu sana. Lakini sasa kitu kilichonileta hapa ni kitu kimoja, hasa vijana wa kiume ambao tupo makanisani, bado adui anatunyemelea katika sehemu moja ambayo hii sehemu vijana wengi leo tupo nao makanisani bado ni wazinzi. Vijana wengi tulionao makanisani bado ni malaya. Vijana wengi tulionao makanisani bado hawajaokoka kiundani zaidi na hawajaisoma Biblia kiundani zaidi na kujua vitu vilivyopo duniani au mambo yaliyopo duniani yanaweza yakawafanya kutenda dhambi bila wao kujua. Kwa nini nasema hivi kwamba bado vijana tupo nao ni wazinzi, bado ni malaya, bado hawaelewi kitu chochote? Kuokoka sio njia ya kuaminika sana wewe, au neno kuokoka sio kwamba labda litakufanya wewe uwe kie, yani uwe, yani itakufanya wewe kama yani kama sehemu ya ukubeba wewe kuonekana kana kwamba ni mtakatifu sana. Neno kuokoka ni neno la kawaida kwa waokovu wa sasa hivi, kwa sababu mtu anaokoka lakini bado anaendelea kufanya dhambi. Lakini ukilichukua neno kuokoka ni neno kubwa sana katika ulimwengu wa roho, ambapo unapookoka unaachana na mambo yote ya duniani. Lakini sasa wokovu wa sasa hivi ambao tupo nao bado una changamoto. Sasa vijana, kwa nini nimekuja leo na vijana? Vijana nimekuja na ninyi kwa sababu gani? Of course mpo madhabahuni, mpo makanisani, mpo mnapiga vyombo, mpo mnafanya ibada nzuri sana, lakini kuna sehemu ambapo shetani bado amewashika. Kuna sehemu ambapo shetani bado vijana anawanyemelea, na ninyi pia mmeweza kumkubalia shetani na kuweza kuwashika, na ndo maana bado yupo na ninyi. Vijana tulionao makanisani bado wana ile tamaa ya kumtamani mwanamke. Vijana tulionao makanisani bado hawajaokoka kiundani na kuachana na hiyo hali. Yaani tupo nao lakini bado kuna ile roho ya tamaa bado ipo ndani yao. Yaani kijana yupo kanisani, yupo madhabahuni, anapiga vyombo, yani anaimbisha sifa, bado anamtukuza Mungu kwa namna yoyote. Lakini bado tunapokuja mtaani, bado ana ile roho ya kutamani, bado ana ile roho ya kuona kwamba hiki nacho ni kizuri, ambacho ni kitu cha kiduniani. Kwa hiyo anajikuta akiwa madhabahuni anaonekana kana kwamba ni mtu mwema, lakini akiwa huku mitaani bado ana ile roho ya Tamani. Yani ni jambo la kawaida sana kwa sasa hivi kwa vijana ambao tupo makanisani kusikia kwamba na yeye ana demu mtaani au na yeye anatongoza. Ni jambo la kawaida sana kwa vijana tulionao makanisani. Lakini ni kwa sababu gani inatokea? Ni kwa sababu bado hawajaokoka kiundani zaidi na bado hawajasoma Biblia kiundani zaidi. Bado wana ile roho ya kutamani, bado kuna karoho kanawanyemelea ambako shetani amewashikisha haka karoho na amewakamata kisawasawa. Yaani tupo nao lakini bado wamekamatwa kisawasawa na wanaendelea kuendelea kutamani kitu cha duniani. Yaani wanatamani wanawake kwa sababu ya mtazamo wao jinsi wanavyoangalia. Unajua vijana tulionao makanisani wengi wao wanaangamia pale wanapoona kitu cha duniani kinaonekana kana kwamba ni kizuri, kumbe hakina uzuri wowote. Hebu zingatia hili. Yaani wanatamani kwa kumtazama mtu jinsi alivyo mzuri kimwili au kiinje ya mwili, lakini hawaangalii kile alichonacho rohoni. Wewe uliyeokoka, sikiliza nikwambie, kwa mtu aliyeokoka hatuangalii mwilini, hatuangalii mwili, hatuangalii nje ya mwili wake kuna nini. Tunachokitazama, tunatazama ndani, amebeba nini. Sasa unaweza ukamtamani, kumbe kwa nje of course ni mzuri, akipiga makeup zake, akipiga nini, anaonekana vizuri, lakini ukija kuangalia rohoni amebeba Serengeti Lite, amebeba balimi, amebeba kila aina ya takataka zimo mle. Sasa unajikuta wewe kijana ambaye umeokoka unaenda kudumbukia kwenye shimo ambalo hauwezi ukachomoka kiwepesi kwa sababu ya mtazamo wa kutamani katika macho ya damu na nyama, lakini haujatazama katika macho ya rohoni kuangalia hiki kitu, je, kipo sawa au hakipo sawa. Pia Biblia imekataa kutamani. Sasa unajikuta unatamani tu kwa kumtazama akipaka makeup zake, akipiga na kiwanja, akipaka na yale madamdamu yao wanawekaga mdomoni, tayari kijana umeshachanganyikiwa. Yaani tayari kijana hapo upo njiani unaelekea kanisani, ukikutana na huyo binti tayari kabisa, yani upo lazi hata kuchelewa kanisani kwa sababu ya kuangalia uzuri wa yule mwanamke au urembo wa yule mwanamke. Maana yake tayari roho ile ya kutamani imesha kuingia. Sasa nataka nikusomee kitabu kimoja ambacho kinakuzuia wewe kijana usimtamani binti yeyote, kinakuzuia wewe kijana usimtazame huyo binti ambaye anaonekana na mtazamo mzuri lakini kwa nje, lakini rohoni bado amebeba miserengeti light na mibalimi na minini hiyo sijui konyagi nini. Nataka nikusomee kitabu cha Zabu na nini Methali 6 na ule mstari wake wa 25. Methali 6 na ule mstari wake wa 25. Biblia inasemaje? Biblia inasema ya kwamba usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kobe za macho yake. Nataka niurudie tena mstari wa 25, Methali 6:25. Biblia inasema usiutazame uzuri wake moyoni mwako. Usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kobe za macho yake. Hapa vijana tunaonywa au tunaambiwa ya kwamba tusiutamani uzuri wake wala tusikubali atunase kwa kobe za macho yake. Yani kule kulembua lembua, unakutana na kibinti kipepo kweli, yani kikutazama tu tayari kimeshaanza kukodolea macho, kimeshaanza kukutamani we kijana, na wewe umetoka madhabahuni, ulikuwa unaimbisha, bado Roho wa Mungu anamiminika rohoni kwako. Ukishakitazama tu, kwa sababu Ni kiajenti kile tayari kimeshatumwa kwa ajili ya kuja kuvuruga kile ambacho kipo pale rohoni kwako. Kwa hiyo vijana, kuweni makini sana katika swala hili. Vijana tuwe makini sana, nisije nikasema vijana kuweni makini kama mimi ni mzee na mimi pia ni kijana. Kwa hiyo vijana tuweni makini sana katika swala hili la kutamani, yani uzuri. Yani shetani ana uwezo wa kutumia kitu kizuri, lakini kimwili, rohoni hanaga kitu kizuri shetani. Yani shetani hanaga kitu kizuri rohoni, lakini ana kitu kizuri katika macho ya damu na nyama. Kitu kizuri katika muonekano kinaonekana. Na ndio maana leo tuna waimbaji, tuna watu waliopo madhabahuni, lakini bado wanavaa vinguo vifupi vifupi, lakini rohoni hamna issue. Ukimtazama yule hicho na hicho kinguo chake unaona kapendeza katika macho ya damu na nyama, lakini ukitazama katika macho ya rohoni bado ni takataka, amebeba vitu ambavyo havina utukufu wowote wa kimbingu. Leo nimekuja tu na vijana kwa ajili ya kupeana kasomo haka kidogo, kwa ajili ya kupeana kidogo, tujaribu kuangalia sehemu ambazo tunadondoka sana vijana tuliopo makanisani. Moja ya sehemu ambayo inatufanya tunadondoka ni hii ya kutamani, lakini kitabu cha Methali 6:25 bado kimetukataza tusitamani uzuri wake au wala tusikubali watunase kwa kobe za macho yao. Kwa hiyo vijana tuwe makini sana, hata yule unayeimbisha naye pia naye kuwa naye makini. Kushika maiki, kupanda madhabahuni, kuimbisha isikufanye kuwa yeye amekamilika sana. Hapana, Biblia.